Tumeona mara nyingi mtoto wa Nandy akisifiwa, lakini pia Nandy na Billnass wakipewa pongezi kwa namna ambavyo wanamlea mtoto wao vizuri katika misingi ya kidini, lakini pia hata maisha ambayo anayaishi huyu mtoto ni kama walijiandaa katika malezi ya mtoto. Unafahamu vile ni kwamba yani tumedhamiria kabisa kwamba tuko tayari kuzaa, kwa hiyo hata mtoto vile vile anakuwa hapitii shida ndogo ndogo. Lakini hii ninaweza kusema ni kwa mara ya kwanza kabisa Nandy amechezea kipovu kizito, amepigwa za uso kweli kweli mitandaoni huko mara baada ya kuonekana hii video ambayo waja wanasema hali ya mtoto, yani mtazamo ama muonekano wa mtoto, yani kuna namna hauendani na maisha anayoishi mtoto ama maisha ya kifahari ambayo anaishi. Unafahamu kuna watu wengine huwa wanadhani kwamba familia ikiwa ni ya kitajiri basi hata mtoto vile vile anatakiwa awe bonge bonge, kwa sababu anakuwa anakula vizuri, anapata muda wa kupumzika, anafanyaje. Lakini hili limekuwa ni tofauti kidogo kwa huyu mtoto wa Nandy na Billnass. Katoto haka kalikuwa kananawiri vizuri tu, lakini kadri kanavyozidi kukua kuna namna hata wewe ukimtazama kuna vitu ambavyo utashindwa kuvielewa. Watu wanasema pengine labda anakuwa, lakini mambo yamekuwa ni mengi, mitazamo ya watu imekuwa ni mingi. Lakini kubwa kuliko ni kwamba binti Naya bana amegraduate. Mimi sijajua graduation ya kwanza ulifanyiwa ukiwa na umri gani, lakini mtoto huyo ameandaliwa bonge la party la graduation yake ambayo imefanyika kama siku tatu hivi zilizopita. Amegraduate pale fedha, ametoka nini inaitwa ile daycare ama baby care. Sasa hivi anaingia kwenye ile darasa ambalo kidogo ni la watu wazima, ni sasa hivi sio mtoto mtoto tena, kuna grade fulani hivi ambayo sasa hivi ameingia. Watu wanashangaa wanasema, jamani, mtu ukiwa na hela kweli mtoto kugraduate tu hiyo daycare ndio kumfanyia party kiasi hiko, ndio kumfanyia sherehe kubwa kiasi hiko, kwa sababu shuleni kule amefanyiwa party na wenzake, lakini na nyumbani pia baba na mama wakamwandalia party eti graduation, amegraduate. Jamani, kuwa na mtoto. Hello. Sasa kupitia kwenye clip mbalimbali ambazo zimeonekana kwenye Instagram page ya Nandy pamoja na ya mtoto Naya, kuna video clip fulani hivi ambayo inamuonyesha kwenye hiyo sherehe, kwa maana kwamba kwenye party ambayo inaonekana baba, mama pamoja na mtoto, lakini kuna kaka video ambako Nandy anakuwa anacheza cheza na huyo mtoto. Watu wameidadavua hiyo video na kusema kwamba mtoto kuna namna fulani hivi ni kama amedhoofu, hali yake ya kiafya ni kama vile yani vinyamanyama hakuna, ni kama ni mwembamba ama kuna namna hivi. Hata mtoto wa Paula kuna kipindi walikuwa wanamsema Paula kwamba hamnyonyeshi mtoto, yeye amekaa tu mitandaoni, kwa hiyo mtoto anakuwa mwembamba na kadhalika. Lakini juzi kati kwenye picha ambazo tumemwona mtoto kutimiza miezi 6 ama kufikisha miezi 6, tulimuona namna ambavyo mtoto bana kabonge bonge, licha kwamba tujakaona sura, lakini kame nenepa nenepa. Sasa hivi mashambulizi yanakuja kwa mtoto huyu wa Nandy. Kuna hii video ambayo hapa inaonekana Nandy aliposti then akaandika best friend, yani kwamba yeye pamoja na mtoto wake hapo sasa kwenye party mara baada ya kutoka kule shuleni wamemfanyia party ya graduation. Kwa hiyo kwanza kabisa walianza kumsema Nandy nguo ambayo ameivaa kwenye graduation ya mtoto wake. Amevaa t-shirt, yani kwamba yeye na Billnass walivaa ma t-shirt yote, wote yameandikwa mama na baba. Lakini huku chini Nandy bana alipiga kipenzi, yani kipenzi sijui kitight, yani ni kifupi kweli kweli. Sasa wanasema hivi kweli hii ndio nguo ya kuvaa kwenye graduation ya mtoto wako? Ni kama vile alivyovaa kwenye birthday ya mtoto wake. Sasa hapa kwenye comment watu wengi sana wakacomment kuhusiana na muonekano wa Naya. Kama huyu hapa alicomment akasema, mbona afya ya mtoto ni tofauti na maisha au na wivu? Yaani kwamba afya ya mtoto namna ambavyo anaonekana ni tofauti na maisha ambayo anayaishi, tofauti na jumba la kifahari lile, tofauti na kile chumba ambacho tulikiona kimesheheni mambo kama yote, mavitu kama yote, chumba kimepambwa kweli kweli, kina hadi choo cha ndani humo humo, yani unaelewa mtoto ana choo cha kukalia na mambo mengine kama hayo, lakini afya ya mtoto mbona iko hivi? Mwingine alicomment akasema, Nandy mpangilie nguo nzuri mwanao. Yani huyu anamwambia kwamba hebu Nandy ni sawa, mna kila kitu, hebu mpangilie mtoto hata kwa upande wa mavazi, mpatie mtoto wako nguo nzuri. Mwingine alicomment akasema, kwa hiyo mtoto anaingia darasa la kwanza, yani haelewi kwamba hii graduation inakuwaje. Lakini huyu alicomment akasema, sasa mtoto pochi kabeba nini? Yani kwamba yani hii pochi, hii mtoto wa Nandy, hii pochi kubwa amebebea nini wakati tunajua ni mtoto hana vitu vyote vya kuweka kwenye pochi. Mwingine alicomment akasema, mtoto mwepesi kama hali vizuri, mwe umbea huu, lakini mtoto kweli ni mwepesi bwana, wanamkondesha ili awe modo asiwe kibonge. Kwa upande wake Ameona ni mtoto ni mwepesi, ameona ni mtoto ni mwembamba, yani ni modo. Lakini mwingine alicomment akasema kuja akajitambue atakuwa kafanyiwa sherehe 200. Yani kwamba mpaka aje kujitambua huyu mtoto atakuwa tayari ameshafanyiwa hata sherehe 200. Lakini mwingine alicomment akasema ndio tatizo la kumleta mtoto mitandaoni. Huyu mwingine alicomment akasema kwamba kama anaruka juu na kipepeo. Lakini mwingine akacomment akasema mtoto mwembamba, ndio maana kichwa kikubwa mwili mdogo. Yani kwamba mtoto huyu ni mwembamba, kwa hiyo ndio maana kuna namna unaweza ukamwona hivyo. Lakini wewe anasema yaani afya mgogoro jamani, si yupo kama baba yake. Afya naye baba mtu amekuja saa hizi, zamani kama vile anaumwa polio jamani. Jamani wao pia wamerithi, mtoto amerithi miili ya unajua hata Nandy pia amekuja kunenepa sasa hivi alivyozishikashika pesa. Hata Billnass, na ndipo tulipotoka, kwa sababu hata wewe nikikuuliza hapo umeanza kunenepa lini utaanza kusema juzi kati tu na ulikuwa ni mwembamba. Kwa hiyo hata watoto unaweza ukamwona mtoto yupo hivyo ukahisi kwamba hali vizuri ama halelewi vizuri, atunzwe vizuri, kumbe ndo mwili huo. Yani ni kwa sababu hata familia huko, yani amerithi mwili wa mama, mwili wa baba, kwa hiyo ni ngumu kunenepa kwa sasa hivi. Lakini mwingine alicomment akasema huku kumkomaza mtoto jamani, au ndio hamu ya kusomesha mtoto miaka 3 anaenda first grade kweli? Kwa hiyo hapa uelewi hii first ni kwa maana ipi? Yani kwamba mtoto hapa amemaliza daycare, kwa hiyo yeye anaposema first grade ni kama anaanza ile nursery, kwa sababu katika hatua za kusoma watoto kwenye shule hizi wewe mwenyewe unaelewa, kwa yule ambao unasomesha shule za international ama English medium kuna mitaala na majina ambayo huwa wanaitumia. Kwa watu kusema grade 1 anafikiria kwamba mtoto ndo anaingia darasa la kwanza. Hapana, amemaliza ile baby class, kwa sasa hivi anaingia nursery kwa miaka hiyo 3 aliyokuwa nao. Lakini mwingine alicomment hapa akasema Kanaya anatumia mkono wa kushoto kama mama yake. Wanasema kumbe na yeye ni left hand like her mom, yani kwamba amerithi hadi kutumia mkono wa kushoto. Mwingine alicomment akasema lishe inahitajika, yani kwamba lishe inahitajika kwa huyu mtoto. Wewe anasema mbona kapendeza simple, kwani ni harusi mpaka avae magunia? Mwingine alicomment akasema acha nitafute pesa, kumbe hata nasali kuna graduation na sijui, yani kwamba nasari kuna graduation alafu hajui. Wewe anasema mbona afya duni, mtoto kachoko, utafikiri sio tajiri, kutwa mama yuko busy. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya comment tu ambazo zinapatikana kwenye hizi posti, na ni posti nyingi kweli kweli ambazo zinaonekana hapa. Huyu ameandika anasema kwamba mtoto anatumia mkono wa kushoto kama mama yake. Huyu anasema mwili wake nyie ndio mumpangie. Kwa hiyo mambo ndio hivyo. Huyu anasema alafu unasikia huyu mtoto kadhoofu jamani, hakunaga uchangamfu kabisa. Yani mtoto hanaga kabisa uchangamfu. Mwingine akasema da, Kanaya kapole maskini mpaka kanatia huruma. Yani Kanaya ni mpole mpole hivi, na kuna namna. Kuna wengine wanamuona amekosa uchangamfu, lakini mwingine wanamtafsiri kama ni mpole tu yani. Unajua mtu mwingine ndo huwa ni mpole tu. Kwa hiyo katika hali yake ya upole unaweza ukasema kama ni mtu ambaye ananyanyaswa, anateswa ama ni vipi, lakini ndo hivyo. Anasema afya dhaifu ya mtoto, mama heka heka zimekuzidi, mtoto humfuatilii lishe wewe. Kwa hiyo hivyo ndo vidongo ambavyo amepewa Nandy. Sijui ukimtazama huyu mtoto unamuonaje, kwamba ni hivyo ndo ni mwili tu wa kawaida, kwa maana ya kwamba hata wazazi wake pia walikuwa ni wembamba, japo hatujui kipindi cha udogo wao, ama ni kuna namna kweli Nandy anazingua kwenye malezi. Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.